Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. This thing is getting out of hand, guys. Hatuku expect mambo iende hivi. Tuli expect kama ni kufuatilia, at least tujue story ya Bravo. But saa hii story ya Bravo imesahaulika, guys. Tuna deal na mambo na kotini, tuna deal na mambo na bangi, tuna deal na mambo na bunduki, sijui kifo ya Obanda. Yani hata sielewi ni nini inaendelea, guys. Then makosa yenye Senior Dave amefanya ni kusema wapewe hongo. Kumbuka OCS amesema mfano nini? Anarekodi hii kitu. Then Dave ameharibu na kusema anataka kupatia OCS hongo. Hongo alafu amekataa. Si eti OCS hawezi chukua hongo. Amekataa hongo kwa sababu alikuwa na record. So angekubali kuchukua hongo. Then kitu yenye watu hawataki ni ukweli. Wakati Ndolo amejaribu kusimama na ukweli, these people are taking Ndolo pia kotini. Sasa sijui Ndolo naye anaenda kuwekelewa makosa gani. Kumbuka wakati Elvis alishikwa kule kwa studio, Elvis hakukuwa na makosa, wakamwekelea bangi. Sasa sijui Ndolo naye anaenda kuwekelea makosa gani. Then mkiangalia hii kitu guys, mimi nimesema from the word go. Mtu alipeana OCS, as in wacha, mtu alipiga Fred intro kwa OCS ni mkubwa wake, mkubwa wa Fred. Fred wakati alipigia mkubwa wake alimwambia ako na mission mahali na anahitaji nini, backup. Mkubwa wake hakumpatia backup. Kitu alisema, alikwambia nataka kurefer kwa OCS fulani atakusaidia na backup. Na OCS mwenye amepeana OCS, huyo OCS wajaipatana, wajaijuana, wajaiongea mahali popote. OCS hakuna kitu amesaidia. The best thing aliona angeza fanya ni kupanga kifo. Yani imagine kama hujapanga, kama mjai kutana na mtu au mjui, then mmekutana naye mara ya kwanza kwa simu, mbona umpangie kifo? Guys, mnaweza kuwa mnasema ni OCS, ni OCS, but orders zinatoka from the above, from above huko kwa senior, kwa nani, kwa DCI Fred mkubwa wake. So mkubwa wa Fred anajua kila kitu inaendelea, but unaona ni venye aonekani kwa scene, amekataa kuonekana. So mtu anacheza hapa ni OCS, but wakijaribu kufuatilia hii kitu watapata ni mkubwa wa Fred ataki Fred afanye kazi juu Fred anasimama na ukweli. So kitu yenye wanataka wa eliminate nani? Fred. Juu Fred kila mission ikitokea wakijaribu kumuitisha wakimpea hongo ataki. Then every station kuna maskari wazuri, then kuna wakora. Huyo mkubwa wa Fred bado inakaa ni kama ni mkora. Kwa sababu gani? Mbona apatie Fred OCS gaidi? Na huyu gaidi ako na magaidi wake. Unaona wakati Ndolo ameuliza Kibet, hiyo nini bangi mnasema nani amepatikana nayo, Elvis iko wapi? Wakamtoa nje wakamsukuma. Bangi wajapeana, hakuna evidence. Aya, Obanda wanasema wameuliwa. Obanda kama amekufa, hatujaonyeshwa evidence yoyote kuwa Obanda amekufa ama yuko hai. Then this thing venye inaenda guys, mimi kitu naona hapa, hii story ya Bravo amesahau nayo. Kumbuka Bravo kwenye yako, DCI Fred hajai disclose, so hakuna mtu mwenye anajua penye Bravo ako, ni Fred. So wanajaribu kubuy time, wakifunga wengine, wakitafutia wengine makosa, so that Bravo mwenye anamtafuta mlocate kwa haraka. Na once watapata Bravo, Bravo atakuwa zile, atakuwa analalamika wenye kunileta kwa hii station siwaoni, na walinifunga na sina makosa na siwaoni, walileta wakanitupa huku. So hiyo station watakuwa like, kama uliletwa huku na una makosa umekaa hapa, then you'll be released. Na hivyo ndio ataachiliwa. Na kama basi watampata, basi ni hongo itapeanwa. Juu ni nini inaendelea guys kama si hiyo? Mbona wana buy time? Hiyo time wana buy ni Bravo atoke. Watu si wajinga. Hakuna mambo na kusema ati hongo, sijui Bravo, sijui DCI Fred ni nini, kitu kama hiyo. Wanataka kuwatocha. Kama ni Fred ata resign mwenyewe job, a resign. Kumbuka wakati Fred amewauliza mbona mlikuwa mnapanga kuniua. Umesikia OCS amesema nani Dave amesoma kitu yenye haiko. Amesoma ukora, wameedit. Then wamesimama na jambo eti wameedit. That is just editing. Ndolo ameitisha vizuri simu yao, wa sanitize, wajue ukweli iko wapi. Wamekuwa wakali. Hao watu bado wako na ushetani, kuna venye wanafanya kazi na ushetani. Immediately Senior Dave ameanza kuomba, OCS akaamka. Na hivyo ndio venye ameenda na akawaacha station. Kumbuka ameenda Na umeenda ukiongea na DCI Fred, ni boss wa Fred. Huyu boss wa Fred mi namshuku sana sana sana. Wakati huyu OCS alipigia boss wa Fred, tuli expect labda aulize maswali kama mnajaribu kuongelelea nini, afisa ni wengi, mnajaribu kurefer kwa ofisa yupi? But immediately OCS alipigia huyu boss wa Fred, the boss was like yes, kama ati kwanza alisema ati halo, kuna jangili niko naye hapa. Akauliza Fred, OCS akasema yeye. Sasa jangili aje? Kumaanisha OCS alikuwa ashajua. Alisema immediately ukipata tu Fred call me, ukimpata nipigie. Na hivyo wakati Fred alipatikana akakuja, that's why OCS alipigia nani? Mkubwa wa Fred. Na that's why mkubwa wa Fred alisema tu ni ukweli, alikuwa anapeana bunduki. You see, mambo imegeuka, mambo imekuwa ingine. But let us pray to God mambo ikuwe sawa, Fred asifungwe. Mi najua Fred anaenda kupiganiwa. Ukiangalia Fred kuna courage ako nayo fulani, si eti nini. Fred ako na courage. Of course kuna venye ameshtaki hiyo kesi na anashughulikiwa, but these fools ni kuna venye hawaelewi. Hao watu ni wajinga. Then ukiangalia Obanda amefichwa na Obanda amelipwa pesa mzuri akae mafichoni, asiingie kazi. Pesa za huu mwezi atapewa, so yuko mafichoni kuendelea kuficha more evidence that juu kama ni kuenda kotini lazima pia Obanda akuje. Kama ni kuenda kotini pia Obanda inafaa akue. Juu wakifika kotini watauliza nani alikuwa witness, watasema Obanda. So juu wamejua wakiuliza witness watatoa Obanda, wameamua kumficha, wamedanganya amekufa. So that ikifika mahali wakiuliza witness yoyote mahali popote, Obanda siaionekana. Obanda siaizi jitokeza. Obanda ashalipwa pesa ya miezi kadhaa, so atakuwa anaonekana yuko mahali but mafichoni. Then hiyo kitu ndio inawapatia ujeuri, wamemficha bado na wanasema amekufa. Sijui kama mtu ananielewa. Then kuna huyu kijana alikuja akisema ni familia ya Obanda, ule gaidi mwingine alikuwa na kibeti. Tangu ile siku hatujamuona, na kama aliwaona basi angekuja wakae chini waongee na Senior Dave, but these people hawataki kuongea, hawataki negotiation, anything to do with the truth hawataki, ukweli hawataki kusema. Then Dave kuna venye anatuangusha. Dave anatuangusha like a man. Ni sawa kukuhumble, yes, but Dave ana humble mpaka anaonesha hao watu side effect yake, Side yake ya yani anajionyesha ako chini. Sasa akifanya hivi hawa watu wanajitoa ujeuri. Kwanza kitu imefanya sana tumekasirika ni kuambia anapeana hongo na wamekataa. Hiyo hongo wamekataa. Unaona wakifika kotini OCS will be like, unaona alijaribu kutuhonga tukakataa. Sasa ameenda na evidence. Wakati OCS ameenda kuedit, sijui kama mnaelewa, ameenda kuedit hizo maneno amekuwa akiongea, the whole conversation yenye ameongea na Fred na Senior Dave, wameenda kuiedit. So negative part ndio watakuwa na represent kule kotini. But wacha tutume malaika atangulie. Guys, mi sina neno, I'm tired. Tuwaombee. Thank you for watching guys. Kama unajua huja subscribe, make sure you subscribe, you like na ushare. Thank you so much guys.